Niwasisitizie Watanzania, kuna wengine ambao wanadhani tunatania, hatutanii. Tunaposema sasa tunataka kusimamia uzalendo, hatutanii. Na ndio maana tunakaa na washabiki na viongozi wa Simba na Yanga ili wao nao waambie wapenzi na washabiki wao, atakaye kwenda kinyume na maelekezo ya serikali kwenye swala la uzalendo, hatuna mswalia mtume naye. Sasa kama wewe Yanga inacheza na Mamelodi, wewe unataka kuvaa tisheti ya Mamelodi, pale mlangoni utapita kwa passport. Tuonyeshe passport kwamba wewe ni Mwafrika Kusini, tutakuruhusu upite. Kama una passport ya Afrika Kusini na umevaa tisheti ya Mamelodi, utaishia pale getini, na ukifanya fujo, basi askari watakuchukua kupeleke unakokaa upumzike mpaka mpira uishe. Vivyo hivyo mechi ya Simba na Al Ahly, ukivaa jezi ya Ahly, tunataka wewe tuonyeshe passport ya Misri. Kama hauna passport ya Misri utatusamee hiyo mechi, hata kama ni Mwarabu, inawezekana wewe ni Mwarabu Mtanzania. Kama ni Mwarabu wa Kariakoo unajifanya wewe ndio Misri, tutakuuliza bwana, passport yako iko wapi? Kwenye hili wa Tanzania tunataka tuanze safari ya uzalendo, tupende vyetu.